Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika siku ya leo uweze kuangalia yale yaliyojiri katika siku ya leo. Siku ya leo tunaelekea kumwangalia Bernard Morrison na jinsi ilivyokuwa ada, yani kwamba Bernard Morrison anakuwa anawasumbua sana Yanga Sport Club. Lakini katika habari ya leo tunaleta kwamba jinsi gani Bernard Morrison alivyokuwa gumzo kwa Yanga Sport Club, kwamba ameongea yale yaliyopo moyoni kwamba yeye lisha alizia kwamba kuondoka Yanga Sport Club. Yaani Bernard Morrison ameongea ukweli kuhusu maisha yake kwamba kwa jinsi alivyo yeye na jinsi alivyo na kiwango chake haistahili kuchezea timu kama ya Yanga yenye ukata kwa staili ile pale. Maana yeye maisha yake ni soka, endapo kiwango chake kinakuwa kizuri ndio kipindi cha kupata pesa. Kwa hatashauriwa na mtu yoyote kuhusu timu anayotaka kwenda, maana yeye anachokitafuta ni pesa, wala atafute sifa zozote zile. Kwa hawezi kuvumilia maisha kusema eti kuna kutoka baadaye, wakati sasa hivi anaona kuna milango ya kutoka akiwa anakubaliwa kwa staili hiyo. Habari hii imetokana na jinsi gani sisi tunavyofuatilia habari za Bernard Morrison, na Bernard Morrison amekuwa ni gumzo kweli katika mitandao ya kijamii kila leo akiongelewa kuhusu mpira wa miguu wanavyocheza na kuuchezea kila leo. Lakini hatuna mengi zaidi ya kusema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile sisi ni tuko hai na tunafuatilia michezo kila leo. Lakini mimi naitwa Godia, naitwa Fabidigo Godia ambaye siku zote nawaletea michezo hii. Habari iliyokuwa ya ukweli ni kuhusu Bernard Morrison, ugomvi yake na Yanga Sport Club umefikia pazuri sana pale ambapo kuna kuvutana kwa aina yake, yani kwamba Bernard Morrison hataki kurudi Yanga na Yanga inamlazimisha Bernard Morrison. Kwao wanasema kuna mkataba mpya ulisainishwa na Bernard Morrison, anaukatalia huo mkataba kwamba hakusaini. Ukweli ni kwamba Bernard Morrison kuna figisu fulani ambazo walimfanyia ili aonekane kwamba ana mkataba. Yeye anamaanisha kwamba ngoja ifike wa saba, ukweli wote mtaujua kuwa yeye anaenda kwenye klabu gani. Lakini huku Manara akijitokeza kwamba yeye Manara aliongea na Bernard Morrison, anajua yote ya Bernard Morrison. Ukiangalia mtandaoni kuna picha nyingi wanamuonesha na zile zilizoeditiwa kwamba Bernard Morrison ni wa Simba. Naye kwa Ibrahim Mwajibu ilikuwa hivyo hivyo msimu uliopita, lakini ndivyo zilivyo hizi timu zetu za Simba na Yanga kwamba zinaviziana kukomoana na kumtaka mchezaji mzuri wa klabu fulani ili aweze kwenda kwenye klabu fulani. Kipindi hicho timu fulani ikiwa na hela, lakini ndivyo hivyo ndivyo inavyotokea. Lakini katika siku ya leo mimi siwezi kusema mambo mengi sana kuhusu Bernard Morrison, maana imeonekana kwamba imekuwa gumzo kwamba amesema yeye kama Bernard Morrison kwamba tusubiri mwezi wa 7 itafahamika kuwa yeye ni mchezaji wa timu gani. Hiyo ni habari ambayo imetoka Vumbua TV na sisi tukiripoti na kuileta kwenu ili muweze kuiamini. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na comment, na mimi ndo Fabidigo.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.